Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Guys, tuko katika uwanja ambao uliweza kufanyika dabi moja kubwa sana katika watani wa jadi kutokana na Tanganyika na Mmbondo FC, na niko na captain wa Tanganyika. Leo tunaweza kuongea kidogo kuhusiana na mechi ya leo. Kaka, habari yako?
Salam salam.
Unaendeleaje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sebastien.
Au sio?
Natokea hapa Buffalo.
Jina ni lile lile,
Lile lile alichange.
Mwamba wa Tanganyika.
Yep.
Yes, hongera sana kwa mechi ya leo, umeweza kufanya vizuri sana timu yako kwa ujumla.
Asante sana. Asante.
Yes, unafikiria kwamba watu mliweza kuamudu sehemu gani mpaka mkaweza kufuzu?
Kusema ukweli mechi ilikuwa tough. Ngambo zote mbili ilikuwa tough na zaidi sana yao walijituma sana kwa kututoa mechi, ila tulijua tu kule mbele tuna vifaa vyenyewe vinaweza vikawaumiza, so sisi tulikuwa tunasubiri muda wetu na nyakati zetu tufanye mambo yetu. Unaona, ndo game ilifanyika, ndo game ndo ilikuja kuonekana.
Nafikiri kwamba mechi imeweza kuharibika na ilikuwa si mechi haikuweza kuisha. Unahisi labda tatizo lilitokea wapi mpaka mechi ikaweza kuisha?
Ya tatizo ilitokea kwanza, tuseme jazba ilikuwa ishaanza kuwa sana ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia. Kwa hiyo hiyo ilipelekea mpaka mechi kunani kumalizika. Na kingine kitu ni kwamba warefa wenyewe tuko nacheza nao ni warefa wenye hawazoei mambo ya ugomvi, wanataka waanzishe mechi usalama na usalama inatulia na imalizike inatulia, hawapendi mambo ya ugomvi.
Wakiwa ametulia.
So tukio la mtu wa nje kutoka nje anamfuata mtu wa ndani kwenda kumwattack, hiyo tukio inakuwaga automatic, mechi inamaliziwa pale pale. Ya, na naweza nikasema nani Mmbondo FC ndo wameharibu mechi. Jazba ilipanda sana, lakini walikuwa na fursa nzuri hata ya kurudisha goli. Ya, walikuwa na fursa nzuri, lakini walipaniki mbele ya wakati na game ikaharibika. So yeah, that's how it was.
Lakini nafikiri kwamba kabla hata ya mechi, nafikiri haya matokeo uliyatabiri kabla.
Siwezi nikasema tuliyatabiri, ila tulikuwa confidence kama tutatoka na ushindi hapa tulikuwa.
That's why nasema ina maana kwamba ulikuwa unajiamini kama hapo unakuja kutimiza kitu ambacho tayari ulikuwa umejijengea.
Yes, kwa sababu kutokana na maandalizi yenyewe tumefanya. Yes.
Okay, nafikiri kwamba unaweza ukasema kulingana na wachezaji wa Mmbondo kidogo tunaweza kuchangia kulingana na wachezaji wa Mmbondo. Unahisi labda ni wako vipi kutokana na striker, midfielder na defender?
Wako timu nzuri sana, wako timu nzuri na leo wamejituma sana, na naweza kuwaencourage waendelee na kujipush. Waendelee na kujipush kwa sababu leo wameonyesha kitu kizuri, na hizi mechi zitachezeka next year, the year after, hata wadogo zetu watakuja wacheze hizi mechi. So wako timu nzuri.
Yako.
Salama salama.
Unaendeleaje?
Naendelea sawa.
Au sio?
Yeah.
Wewe ni nani katika hizi timu mbili zilizoweza kufuzu mchezo wa leo?
Kwanza story hauja nitambulisha kwa majina lakini nita
Ndio maana nimesema kwamba wewe ni nani kati ya hizi timu alafu uje ujitambulishe kwa majina.
Okay. Mimi ni mshabiki, nilikuwa mchezaji mbele lakini siwezi nikasema eti nimestaafu kwa sababu kwenye mpira hauwezi kustaafu kwenye hii age. Bado na age ya kucheza lakini bado tunatulia. Mimi ni shabiki kwa sasa. Mimi ni shabiki wa Mmbondo FC. Yeah.
Okay, nafikiri kwamba siku ya leo ni siku ambayo moja kati ya siku ambayo katika game zenu mliweza kupoteza siku ya leo dhidi ya Tanganyika. Wewe unahisi kwamba labda makosa yalitokea upande gani? Idha ni shida gani iliweza kutokea mpaka leo siku ya leo mmeweza kuipoteza hii mechi?
Kwa upande wangu makosa yametokea kwa referee na kwa upande wa Tanganyika, viongozi wa upande wa Tanganyika wameharibu game.
Kivipi yani?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi kwa macho yangu nimejionea walimpatia hela, wameonga refa hela.
Ina maana rushwa imetumika.
Rushwa imetumika. Yeah, nimeona kwa macho yangu wamempashia hela samani. Yeah.
Unahisi kwamba hiyo ndo shida ambayo mpaka mkasababisha nyewe mkafungwa au ilikuwa vipi?
Naweza nikasema hiyo ndio shida kwa sababu ye ule kiongozi wa Tanganyika alikuwa anaongea sana na refari. Walikuwa na mazungumzo sana. Lakini sijamuona kiongozi wetu sisi akiongea na refa kama vile kiongozi wa Tanganyika. Unaona? So Alafu tena kumetokea tu fujo kidogo, alafu kiongozi wa Tanganyika akakuja kumwambia refa maliza mechi na refari akamaliza mechi. So unaona hiyo ni tatizo. Hiyo imeonyesha kwamba wametumia hela na wameongea na refari.
Kwa hiyo unahisi labda hiyo ndio itakuwa ni chanzo cha siku ya leo yenyewe kuweza kuipoteza mechi yenu, si ndio?
Hiyo ndio chanzo kabisa zaidi.
Okay, asante sana. Kwa sababu ni chanzo gani labda kiliweza kutokea mpaka nyie mmeweza kufuzu mechi ya leo?
Like wa Mbondo walianza sana walitufunga ile goli bahati mbaya because upepo unajua ilikuwa naenda sana, ilikuwa naelekea huko, so ndio ile goli ikaingia bahati mbaya, na gisi wanavyosema eti kama tumeonga pesa, ni kila watu wakifunga wakosagi kitu cha kusema na kitu cha kuwatetea kidogo, so kama ndio hizo lawama zinavyoenda hivyo, I don't know why. Yeah.
So wewe yani I mean unataka kusema kwamba wewe umeweza kufuzu kwa uwezo wako na kila kitu uliwazidi, si ndio?
Ya, ukiangalia tu hata wewe mwenyewe mchezo tumewazidi, lakini walikosa tu sehemu tu ya kufunga magoli, lakini tuliwafunga sawa na mechi ilikuwa fresh sana, na ndio hivyo tumewafunga, yeah, na ndio mpira inakuaga hivyo.
Okay, na wewe ni mmoja kati ya goalkeeper au wewe ndio ulikuwa goalkeeper siku ya leo?
Ya, mimi ndio nilikuwa goalkeeper wa Tanganyika na mlango yote.
Mlinda mlango namba 1. Yes. Ongera kwanza na umeweza kufanya vizuri katika mechi ya leo na umeweza kuilinda mlango vizuri sana, umeweza kufanya vizuri sana siku ya leo, maana umeweza kuionyesha na kuweza kuipea uzito timu ya Tanganyika.
Nilichokiona leo bali nianza goli rika tu.
Yes.
Lio nianza kusudi upepo na jua ilikuwa inanipiga mechi. Sasa ile goli iliingia bali furaha, tukabacha tu tukacheza tukakipa on ndio. Na sisi hapo hapo tukafunga bao. Na sisi tulifunga bao. Energy njo iliniingia mie njo bakuweza kuingiza goli.
Unahisi kwamba bila jua na upepo kwamba wasingeweza kufuzu bao moja,
Ya, bila jua na upepo wanje yaza goli.
au sio?
Ndio.
Nakubali sana kijana wangu. Kwa hiyo unahisi kwamba labda unaweza ukawashauri nini wachezaji wa Mbondo kutokana na makosa ambayo waliweza kuifanya leo mpaka mmeweza kufuzu mechi ya leo?
Kenye mimi nitaweza nikasema kenye niliona mtere bali ba joueur ba player wawili wote walivunjika bakatoka nje. Na kintoza nikabashauria Mbondo wako na timu nzuri. Kenye kinabarabishia sasa anachezaka sabenye banatoka kufundishiwa na kama njo hii njo banaita armies stuff like, you know? Jinsi wanakuwa na practice ni kama vile bako na practice sa benye banata bende pigana vita na bashafika, Sa bashafika mtere na njo kisi banacheza sa kuvunjana ni ketu kwa hata nibambia bakuwa na cheza kwa referee wiso yake.
Something like that.
Bachesikia na wiso bacheze pale pale bila kuargue wingi na bila kuvunjana, bacheze tu mpira nzuri. Bachecheza mpira nzuri, mpira itaendelea, bacheze mzuri, mpira itaendelea isha mbaya.